Mwanangu panga hiyo mwanangu.
Weka stuli hapa bana. Unaogopa nini bwana? Sawa. Wewe muoga muoga, mimi nakuja vizuri kwa heri tu. Nakuja kwa heri, hakuna shari hapa. Una wasiwasi tu. Sasa wa nini?
Haya, karibu mwanangu.
Wewe mara
Ah. Kwema.
Na mwanangu anataka kae hapa.
Sawa baba, mimi sina neno. Kwani huyo mwanao anashughulika na nini sasa baba? Nataka nijue kabisa.
Mwanangu ana kazi kama ya kwangu tu. Sio maginganga nginginga ile ji kichanganya namna gani unajua mkono leo una. Unajua da mkono fanya maonyesho kizingua.
Mwanangu sijakuelewa hiyo kazi gani baba? Hebu naomba unifafanulie baba.
Sio kabaji ile ila nini ukikaandika kidogo ile ginga nginga ngangi. Unajua ile ginga kwa wewe kwa mna hii.
Nimekaba.
Kaka.
Sasa baba, kwani huko alikokuwa nakaa baba huko imekuwaje mpaka akaambiwa ahame amie kwangu baba?
Huko aliua. Kama baba mwenye nyumba kamnyonga.
Baba mwenye nyumba. Kisa nini baba?
Baba mwenye nyumba mwenye kaita mikorogo. Jema atakumongeza ataongeza mkataba miaka 10. Mwenye nyumba atabanda nyingi.
Atakomletea hapa baba.
Hapa amepapenda na amesema hapa haiwezi kuondoka. Yaani mpiga huo, yani kwamba mlango lazima ufunguliwe, lazima ingie ndani.
Sawa baba.
Umeona mazingira yenyewe mzee? Yaani kwa tunapokuambia tunapaelewa. Mali ya leo tunaelewa, tunaelewa ile yote hii. Umeona vyumba vyote hivi. Chumba mpaka choo tunaelewa.
Hapa kwangu.
Hapa kwako chumba mpaka choo tunaelewa. Hamna sehemu ambayo tuiyatoa si wageni. Tushaingia kote hapo, siko shavuruga vuruga. Chumba cha katikati kicho ambacho tumeiba siku yetu tuliiba. Na wenyewe akielewa. Tushaingia kuiba iba kote humu, ushaiba vitu kibao. Kwa tunaelewa mazingira, kwa mazingira tumetulia.
Baba. Nilisema tu vyumba vipo. Lakini baba vyumba vimejaa. Lakini wala hamna tabu. Mimi niko lazima baba nimpishe hata chumba ninacholala mimi.